Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillahil azizul ghaffar alwahidul kahar mukawwir al-layli ala an-nahar alwahidu ahadu fardhu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun daimun la yamutu biyadikal khairi wa huwa ala kulli shay'in qadir. Al-awwalu bila bidaya wal akhiru bila nihaya. Wa ashhadu anna sayyidina wa habibina nuru sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam safiyuhu wa haliluhu. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Usikum wa nafsin awalan bitaqwallah wa ta'atihi kama qala Allah ta'ala fi tanzil al-aziz al-hakim. Wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Sadaqallahu al-azim. Hatuna budi kumshukuru Allah, kumtakia ziada za ziada khairati nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hatuna budi kukumbushana kumwogopa sana Allah. Ndugu zanguni, katika masiku machache kuna tukio limetokea na hatuna budi kukumbushana kwa sababu matokeo mengine yanaumiza nyoyo, na yanatia hasira kubwa mno, hasa kwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama wiki moja kuna madrasa iliwahi kwenda kutembelewa na watu, lakini kumbe katika wale watu kuna mtu mmoja ni mbaya ambaye ni hasidi, na baada ya kuondoka watoto wakabakia kuchagawa kwamba ndani ya madrasa wameenda watu kufanya kama kupeleka zawadi au kupeleka kitu ambacho kitaendesha darasa au madrasa. Kumbe kuna wengine wameenda kwa yao. Na haya yanafanyika sana ndani ya miji na ndani ya mitaa, na watu wanaogelea wanaona kwamba ni kitu kidogo mno. Lakini Ashraf Shadid, kila mwanzilishi wa jambo atakuwa na wafuasi wake. Suala la dini kutokwenda mbele, Firaun kwa Sayyidina Musa alayhi salatu wasalam alipingwa sana Musa, akafanywa mengi na Firaun, lakini Mwenyezi Mungu ndo kanaahidi kwamba yuriduna liyutfi'u nur Allah biafwahihim wallahu mutimu nurihi walau kariha alkafirun. Wanataka kuizima nuru ya Allah, lakini Allah anaahidi nuru yake haitazimika. Walau kariha alkafir, hata kama watachukia wanafiki, makafir, washirikina. Sasa tunapeana tahadhari kwamba Mwenyezi Mungu juu ya waja wake waliokuwa wema, maana watoto wadogo ni waja wema ambao wanatarajiwa baadaye kuwa ni maulamaa wakubwa. Tunapeana tahadhari kwamba Mwenyezi Mungu kwa waja wake sawa sawa na kuku na vitoto vyake, anakuwa na tahadhari sana na kunguru, ibakie basi tu. Mwenyezi Mungu kuangamiza hapo kwa hapo anaweza, lakini huwa ana subra sana. Ela watambue wenye hasad na wenye kufanya kwa makusudi juu ya dini wanachezea mkono mrefu mno na wako katika hatari iliyokuwa kubwa mno. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani hajaacha kusema wadhalimuna a'adda lahum adhaban alim, na waliozulumu au wenye kujizulumu wana adhabu iliyokuwa kali mno. Katika vitabu vidogo tunafahamishwa laiti kama kikuku cha mnyororo wa motoni chiende kikaekwe juu ya jabali, halafu lile jabali litizamwe udume wake, basi tunaambiwa ladhaba kwamba litayajuka loti. Fakaifa ana wa anta, vipi mimi na wewe, tadkhuluna ila nar, kwamba twende tukaingizwe motoni. Ndugu zanguni, hasadi ni mbaya sana. Inawezekana ukafanya jambo si kwa kukusudia, lakini kama itakuwa ndo hivyo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna hadithi refu, wakati yuko safarini na sahaba zake walienda sehemu wakapumzika. Baada ya mapumziko yale, kuna sahaba mmoja alienda kufanya haja, amejiziba sehemu akawa anakoga, anaitwa Mikidadi. Baada ya kukoga, kuna sahaba mmoja akumuona akamsifu sana, kwa sababu yule bwana alikuwa kidogo ni mzuri, hasa akamsifu sana. Baada ya kumsifu yule bwana akadhurika. Baada ya kudhurika akaanguka katika msafara wao, wanataka kuondoka, akajiuliza mbona Mikidadi hayupo? Ila aina, yuko wapi? Itabidi msafara uvunjwe, aende akaangaliwe Mikdadi yuko wapi. Wakaenda wakamkuta ameharibika mwili wake, kwamba yule jamaa alimsifu sana, na baada ya kumsifu hakutia mashallah wala hakutia barakallahu fik. Sasa Muislamu yeyote anapokuwa akahusudu jambo, hii kauli asije ikasahau kuizungumza, si hivyo katakuwa naye yuko katika uhasidi. Barakallahu fik, jazakumullahu khaira, mashallah. Mikdadi baada ya kuinuliwa akaulizwa, hakuna mtu katika yetu sisi hapa ambaye alikuwa yuko karibu naye? Wenzetu walikuwa si wanafiki na walikuwa wanataka kujitakasa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na walikuwa wako tayari kwa vyovyote atakachokizungumza Mtume wakifuate. Akainuka yule sahaba akasema, mimi huyu bwana nilimsifu, tena nilimsifu jinsi alivyokuwa Mungu alivyomjalia. Je, ulisema mashallah au ulisema barakallahu fik? Akasema mimi sikufanya hivyo. Mtume kwa kidogo alimwambia kwamba atie uzu, yale maji aliyotiwa uzu, maji aliyotia uzu yule bwana akakosha, Mwenyezi Mungu akamrejesha kama ilivyokuwa, kwamba hii ni tiba iliyokuwa kubwa sana, lakini kwa yule ambaye hakukusudia. Lakini kwa anayekusudia, tutambue tuko katika mdolongo mkubwa, mdolongo ambao Mwenyezi Mungu anaahidi yoyote yule atakayekusudia juu ya ubaya katika hii dini au juu ya ubaya juu ya wenye kuisambaza dini, watakuwa wako katika hali mbaya sana katika dunia, mwisho wao na akhera yao watakwenda motoni bila hisabu. Ndugu zanguni, tukiwa tuko katika mdolongo huu wa ulimwengu, tutambue kwamba hii jahazi ni nzito, na hii jahazi hivi sasa ishailemea tena upande wa kushoto, kwamba Waislamu tumefikia katika hali mbaya mno juu ya unyongo wetu tulionao, lakini na uhasidi umezidi mno ndani ya huu ulimwengu. Tutahadhari sana. Mwenyezi Mungu ana adhabu kali mno. Wenzetu walikuwa wako tayari juu ya dini kupigania namna yoyote. Kuna vita katika vita. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hivi vita walikuwa wameshindwa. Akatokea sahaba mmoja, Mtume anataka kuvamiwa, kuuliwa. Basi yule sahaba akayavua yale mavazi, akayavaa Mtume, na Mtume akavaa yeye. Baadaye Mtume akapata salama. Watu walivyokuwa wakitaka dini. Kuna mtu alikuwa akimfuja Mtume sana wakati wake yuko hai. Basi siku ile ya vita, kuna kijana yeye alijitolea kwamba mpaka ende akafe, akachambuliwa kama sambusa kwa sababu ya kumfuatia yule ambaye alikuwa akimbuguzi sana mtu. Kwa hiyo tutambue kwamba kama tutakuwa tunaipiga dini vita, kuna watu wanaipigania vita dini, lakini kama sisi tutakuwa tunaipigania uhasadi dini, tutambue tuko katika mdolongo mbaya mno. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie wenye kuisimamia dini na atujalie wenye msimamo katika Uislamu wetu, tusiwe watu legelege, kwa sababu hata katika hadithi yenye mapokezi makubwa amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha raa minkum munkar falyughayyir biyadihi fa in lam tastati fabillisan fa in lam tastati fabiqalbi wa biqalbi adhafa aliman. Utakapoona uchafu katika mji au jambo ulikemee, hukuweza kulikemea uliondoe kwa mkono wako kwanza, halafu ulikemee. Na la mwisho uchukie. Lakini kuchukia ni udhaifu wa imani, kwamba we huna imani, si muumini. Kwa hiyo jamani, tuwe tunatahadharisha sana waumini katika viriri hivi, tunapokwenda mazikoni, Tunapokwenda katika mashughuli kwamba pana watu wengi, hii dini ni nzito mno. Jaa dina gharib fasayaudu gharib kama jaa, ndivyo Mtume alivyosema, dini hii ni ngeni na itaridi kuwa ngeni kama ilivyokuja. Masahaba wakashangaa sana, kwa sababu walikuwa wameshiba imani na dini. Akawaambia, akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, hii dini ni ngeni unazungumza na imekuja kuwa ngeni na itarudi kuwa ngeni kama ilivyokuja, kwa nini? Wamal ghuraba ya Rasul, sasa ni wepi hao wageni? Al ghuraba, wageni, ahya man yafsada nas. Akatoa jawabu ndogo, watayahuisha yale wenye kuyafanyia ufisadi, uhasadi watu. Ndugu zanguni, tuko katika mlolongo mzito juu ya Uislamu wetu, lakini Mwenyezi Mungu tunamuomba atuongoze katika njia iliyonyoka. Wallahu tabaraka wa taala yakul wa biqawli yahtadun muhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimu nurihi walau karihal kafirun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil hakim wa rafa'ani wa iyyakum bidhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa a'udhu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu annahu risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-umma wa ma'a al-ghum. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammad abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiyil karim. Amma ba'd, hatuna budi tena kumshukuru Allah, kumtakia ziada za ziada za khairati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na hatuna budi tena kukumbushana kumuogopa sana Allah. Ndugu zanguni, kuna jambo lilitokea wakati ambao ulikuwa uko katika hatari mbaya mno, na hili jambo mpaka sasa hivi lipo. Kwa hiyo tuwe na bidii sana ya kutafuta maisha, na tuwe na bidii sana, mwenye kulima afanye bidii sana ya kulima. Tukio ambalo limetokea katika ulimwengu huu ni njaa kali katika mji wa Somalia. Nao ni Waislamu wenzetu, na yanatangazwa sana kwamba ni mamilioni mamilioni ya watu wako katika hali ya njaa. Tuwaombeeni dua sana, kwa sababu ndio waumini. Innal mu'minina ikhwa, hakika ya waumini ni ndugu. Tuombeeni dua sana. Matangazo na matokeo yanazungumzwa sana, lakini na sisi tukiona hali ndio iko hivyo kwa wenzetu, tutambue na sisi linatujia. Kwa yule mwenye kufanya kazi afanye kazi sana, na mwenye biashara yake asijakaona kwamba kuongeza biashara ndo kufanya ushirikina, aongeze mtaji na aisome Suratul Waqia, itamtosha katika biashara au katika jambo lake lolote lile. Hii ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amesema man arada tijara wal ghina falyaqra'u suratal Waqia, mwenye kutaka utajiri na mwenye kutaka jambo la kibiashara yake, basi Suratul Waqia inamtosha. Kubwa tunaambizana kwamba tuwe katika msimamo wa dini hivyo hivyo kidhaifu dhaifu, lakini tutambue mwenye kuipigania dini huyu atakufa shahidi, na mwenye kuidhoofisha dini atadhalilika katika huu ulimwengu, na mwenye kuwapiga vita watu wenye kuieneza dini atakuwa yuko katika hasara kubwa. Maana katika adhabu, Surati Ma'arij Inatuzungumza faqata a'maahum, watu watakuwa wenye kukatwa machango chango yao. Na hata katika surati Sabi anasema la yamutu fiha wala yahya, kwamba watu hawatakuwa na uhai wala umauti katika adhabu. Kwa hiyo tutambue mwenye kuipigania dini fali nafsi, waman asaa fa alaiha, kwa nafsi yake, na atakayekuwa hana habari basi pia ni nafsi yake, lakini adhabu ya Mwenyezi Mungu hakuna mwenye kuiweza hata kwa muda wa sekunde, Mungu kanaahidi. Kwa hiyo tuwe na tahadhari sana. Mwenyezi Mungu juu ya dini yake kwanza itakuwa iko juu tu, lakini na yeye mtu ajitambue kwamba ana dhima kubwa mno. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-karim ورضى الله عن أبي بكر الصديق التقي وعمر الفاروق النقي وعثمان ذي نورين الذكي وعلي الرفيع الرضي وعن ستة الباقين. اللهم اصلح المسلمين وأذل شرك المشركين ونحص أعداءك أعداء الدين واختم لنا جميعا يا أرحم الراحمين. اللهم سلم الحجاج إلى بيتك الحرام وسائر المسافرين في البحر كالبحر وجوك من المسلمين أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين المؤمنات والمسلمين المسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى ينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يشكروا نعمه ويزدكم. الله أكبر.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.